Familia ya mwanajeshi ambaye video yake ilisambaa mitandaoni akisema yu hai na amezuiliwa na magaidi wa Alshabaab imethibitisha kuwa ndiye miaka 9 baada ya kutoweka akiwa kazini nchini Somalia. Familia ya Abdullahi Issa Ibrahim sasa inamrai Rais William Ruto kuwasaidia ili arejeshwe nyumbani salama. Kama John Wanyama sasa anaarifu.
Machozi ya uchungu na furaha iliwabubujika ndugu jamaa na marafiki wa mwanajeshi Abdullahi Issa Ibrahim baada ya kupata taarifa kuwa yu hai. Video hii ikiwapa matumaini kuwa Abdullahi ni mzima na anaomba msaada arejee nyumbani.
Mimi ni mfungwa wa kivita, niko mkononi mwa Alshabaab kwa zaidi ya miaka 8 sasa. Mimi ni mwanajeshi wa Kenya, nilijiunga na jeshi ya Kenya 1986 na nimetoka kikosi cha 9 na nikakamatwa na Alshabaab tarehe 15 Januari 2016 kwa uvamizi ile ilifanywa na Alshabaab kambi ya KDF huko El Adde.
Familia yake iliyo eneo la maili 4 jijini Eldoret imesema imepitia mengi magumu baada ya kudhania kuwa alifariki vitani.
At 10 p.m., I received a call from a strange number in Somalia. The person said, "Do you know who I am? I am your father, Abdullahi Issa Ibrahim." At first, we were shocked and confused.
Video hii ikichipuka mwezi mmoja baada ya simu hiyo.
We didn't have a proof of him. I asked him, can you ask the guys if they can send us a photo of him or a video so we can start on a journey on how to help him? He said, they will reach you through their media link. And surprisingly, after the month we talked to him, we got the video.
Baada ya hayo kutendeka, tulikuwa tunatarajia kwamba serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya watajitokeza kutushughulikia ili kuturudisha nyumbani tuungane na jamii zetu.
Kwanza ile huzuni yenye ulikuwa naye mara ya kwanza wakasahau. Sasa hiyo huzuni imerudi tena mara ya pili. Ni kama sasa ndio mzee amekufa.
Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait.
Mwanawe Kadra Abdullah amesema walimsahau baba yao baada ya kupokea cheti cha kifo kilichotolewa na KDF kama thibitisho kuwa alikuwa amefariki.
We did the burial procedures for my dad because we knew he was no more.
Familia ya mwanajeshi huyo inasisitiza kuwa wale waliomkamata baba yao wanataka tu kuzungumza na serikali.
The people who have my father captive only want to talk to the government and not us, the family.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.